Alafu unamtazama David Charles Ruhende wakati ule mpira unapigwa kwenda kwa David Charles Ruhende, David Kameta Duchu wakati anaruka, kwa sababu nasema ule mpira kikawaida ulikuwa ni 50 kwa 50 kwenye kugombania kucheza kwa kichwa. Maana yake David Kameta Duchu angeruka kama vile ambavyo moja kwa moja alivyoruka mtu kama nani, David Charles Ruhende, then wote kila mtu aweze kuweka kichwa kugombania mpira. Tafsiri yake ni kwamba tungeweza kupata kitu kizuri, maana yake hata mwamuzi ingekuwa ni ngumu zaidi ya yeye kuweza kuingia mfukoni na kwenda kutoa nini, kwenda kutoa kadi nyekundu. Lakini unamtazama wakati ule mpira unapigwa David Kameta Duchu, wakati David Charles Ruhende ameruka na mwili mzima, hajaunyanyua mguu kushoto wala kulia wala mkono hajaunyanyua popote, ameruka tu kama samaki, anakwenda kucheza ule mpira kwa kichwa. Unamtazama David Kameta Duchu, mguu wake wa kulia aliunyanyua kuelekeza katika mbavu za David Charles Ruhende, then mkono wake wa kulia moja kwa moja aliuelekeza kwenda kucheza ule mpira. Maana yake ukimwangalia David Kameta Duchu hakuwa na dhamira ya kwenda kucheza mpira, alikuwa na dhamira ya kwenda kucheza mwili wa David Charles Ruhende na kumsababishia moja kwa moja majeraha. Hicho ndio kitu ambacho tumeweza kukishuhudia kwa mtu kama nani? Kwa mtu kama David Frank Kameta Duchu, anaruka hewani, mguu anaenda kumgusa kwenye sehemu ya mbavu David Charles Ruhende, then anakwenda kushika ule mpira. Lakini unamtazama mwamuzi kwa maana kwamba Sadi Mrope, moja kati ya kitu ambacho pia kinasaidia zaidi kwenye hii FVS kwa maana ya Football Video Support, inatusaidia kwenye vitu vingi sana, ijapokuwa imekaa kilokoloko sana kwa maana kwamba mwamuzi anaenda pale mpaka anachungulia hivi, anaweka sura hivi, lakini bado unaona inakwenda kutusaidia kwa kiwango kikubwa zaidi. Alikwenda kulitazama lile tukio kwa sababu awali hakutaka alionyesha tu ni kwamba ni faulo ipigwe kuelekea katika lango la Simba, lakini hakuonyesha ile dalili moja kwa moja ya kufanya nini, ya kuweza kutoka, ya kutoa kadi. Sasa alivyoenda kwenye VA, kwenda kuchungulia kwenye FVS, akaenda kujithibitishia kwamba David Kameta Duchu hakwenda kuwa na dhamira ya kwenda kucheza mpira, alikwenda kumfanyia madhambi David Charles Ruhende, na waamuzi moja kwa moja akainyanyua kadi nyekundu na kumpa. Sasa ile peke yake tunasema ni kwamba unaifanya timu kuwa kwenye wakati mgumu zaidi, kwa sababu Shomari Salum Kapombe aliumia kwenye mechi dhidi ya Jamusi kama nakumbuka, kwenye ile michuano ya CECAFA Kagame Cup aliumia. Maana yake moja kwa moja kwenye eneo la fullback wa kulia alibaki David Kameta Duchu, lakini pia vile vile alisalia na nani? Na Nathaniel Chilambo. Hiyo ni option ya kwanza. Maana yake ukijaribu kutazama katika hilo peke yake, maana yake ilipaswa kwa mtu kama David Kameta Duchu kuhakikisha kwamba yeye ndo fullback wa kulia ambaye kocha kwa sasa anamtazama ya kwamba hayupo Shomari Kapombe, wewe ndo utaenda kuzima pale. Maana yake unakwenda kupewa kadi nyekundu, tafsiri yake ikamfanya kocha sasa aangalie lazima eneo lake la fullback wa kulia liweze kupatikanika mtu, na mtu nani ambaye anakwenda kuziba position hiyo, moja kwa moja akamnyanyua Nathaniel Chilambo. Sasa Chilambo hawezi moja kwa moja kwenda kusimama na kwenda kucheza, maana yake lazima, kwa sababu ukishapewa kadi nyekundu maana yake timu inacheza pungufu. Ili kuweza kuziba position ile lazima mmoja atoke, ili sasa kocha aweze kufanya mabadiliko anayotaka. Lakini unamtazama kwenye eneo la ushambuliaji aliweza kufanya mabadiliko. Ibrahim Doumbia bado I think kuna kitu ambacho Ibrahim Doumbia anajaribu kuendelea kupambana nacho, ni kwamba anatamani kukionyesha kwa mashabiki wa Simba Sports Club na kuambia kwamba yeye ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kufunga, lakini unaitazama pressure, lakini pia vile vikachana na pressure, juhudi ambazo anapambana nazo kutaka kuwathibitishia mashabiki kwamba ana uwezo mkubwa zaidi wa kufunga ni vitu ambavyo moja kwa moja vinaonekana vinamwangusha zaidi. Alivyoingia Elie Mpanzu Kibisawala dakika 88, no, dakika ya 68, unatazama Libasse Gueye kukiwa na wachezaji almost takriban watano wa Kagera Sugar wana Super Nkurukumbi, anapiga V-pass ambayo moja kwa moja Elie Mpanzu Kibisawala utulivu wa kutosha, anamwangalia golikipa Kagera ametoka kabisa mpaka kwenye kile kisanduku cha sita, maana yake alikuwa anaenda kufuata ule mpira, lakini mnufaika wa kwanza alikuwa ni Mpanzu, ilibidi ausogeze ule mpira pembeni, then goli liko wazi, akauplace akaenda kuweka mpira katika wavu. Hilo la kwanza tunasema katika goli la Mpanzu, manake pale unailalamikia moja kwa moja safu ya ulinzi ya Kagera Sugar. Kwa nini? Kwa sababu unatazama kama inapigwa penetration pass ndani ya watu wanne Kukiwa na mabeki wanne, golikipa ametoka kwenye touchline, ametoka mpaka kwenye sita, si ndio? Anakuja kuongeza idadi ya kuwa na watu watano, alafu hakuna mchezaji hata mmoja wa Kagera Sugar alikwenda kucheza ule mpira. Maana hiyo peke yake tunasema ni poor marking ya kiwango cha juu zaidi. Alafu namtazama Mpanzu kwa sababu ndani ya penalty area unasema ndio eneo ambalo mshambuliaji, mchezaji wa mwisho unasema unapaswa zaidi kuweza kujivunia, yaani unakuwa unatamba nalo kusema.